Mbele ya Tajwidi, na nikamuonya huyu mtoto Scorpion, nikamwambia wewe kama umeenda kwa Chief Godlove, focus na mziki wako. Haya mambo ya mzimu, kafara, sijui nini, mambo ya kichawi, kishirikina, achana nayo. Wewe focus na mziki wako, wewe ni mwanamuziki, wewe ni msanii. Nilimuonya mimi Mr. Pimbi. Ajabu, tayari kashaanza msanii kushikishwa manyoka. Haya, nyinyi mniambie hapa kuna sanaa? Nyinyi mniambie, huyu chifu alimsaini mtoto wa watu kuja kumsaidia kwenye muziki au alimsaini aje tu huyu mtoto wa watu maskini ya Mungu ampeleke kwenye mizimu? Mimi hili siwezi kulifumbia macho, na mimi siwezi kufumbia macho mambo ya kipuuzi kama haya. Na leo narudia tena, Chief Godlove, wewe ni mpuuzi. Yaani wewe ni mpuuzi wa mwisho. Yaani katika watu ambao ni wapuuzi, mafala, basi wewe Chief Godlove ni fala na ni mpuuzi wa mwisho. Hii imenishika, imenitachi. Mtoto wa watu umemleta umsaini, umemleta mtoto wa watu afanye mziki. Hujamchukua mtoto wa watu uje uanze kumshirikisha hayo kwenye makafara yako, kwenye mamizimu yako. Hayo baki nayo wewe mwenyewe. Huyu mtoto wa watu maskini ya Mungu kaja kujiimbia. Leo hii unaanza kumshirikisha manyoka ya kazi gani? Leo tumeona umemshirikisha manyoka, kesho tunaanza kuona mtoto wa watu maskini ya Mungu anashaka manyanga. Acha hiyo, haya mambo ya kipuzipuzi chifu. Mimi siwezi kufumbia macho kwa vitu kama hivi vya kipuzipuzi. Huu ni upuzi na huu ni ushenzi. Huu ni ushenzi. Wewe chifu utakuja kuwa mzazi na wewe utakuja kuona na wewe siku mtu anamwambia mtoto wako na kusaini uje kuwa modo, na kusaini uje kuwa msanii. Alafu huyo mtu anayesema na kusaini uje kuwa modo au kuja kuwa msanii, unamuona huyo mtu anampeleka kwenye shiriki mtoto wako, utajisikiaje? Hebu vaa vazi la uzazi chifu. Huyu mtoto, mimi nikuulize swali unijibu, huyu mtoto amekuja umsaidie masuala ya mziki au amekuja umsaidie mambo ya mizimu? Ili siwezi kulifumbia macho, nitapaza sauti. Na wewe nasikia una tabia, mtu akikusemea ukweli unamfunga. Kwa hili niko tayari kufungwa, kwa hili niko tayari kwenda jela, kwa hili niko tayari kwenda polisi. Lakini mimi siwezi kufumbia macho upuuzi na ushetani wa namna hii nikaangalia unafanyika. Na huyu mtoto Tajwidi ni shahidi, nilimuonya tukiwa kwenye interview staff na EFM pale, nilimuonya wallahi wa bilahi, nilimuonya nikamwambia achana na mambo ya mizimu, fanya mziki. Haya, kiko wapi?